Karibu tena kwenye Heaven Simulizi, na leo tupo na simulizi ya Kikulacho Part 2. Hebu kwanza tujikumbushie sehemu zilizopita kabla tujaendelea na sehemu inayofuata. Tuliishia sehemu ambayo Brace na Nairah walikuwa wamefukuzwa na Yaslin. Baada ya kufukuzwa wakaelekea mtaani, na mtaani walikuwa na maisha magumu kiasi kwamba walikuwa hawajui watakula nini, watalala wapi, yani walikuwa hawajui kwamba nini wafanye ili kukidhi maisha, wataishi vipi. Basi tuendelee na simulizi yetu hii ya kusisimua. Haya basi, sasa tuendelee. Part 2 inaanza maisha Brace na Nairah Uswahilini. Kama unavyojua tena Uswahilini kulivu. Asubuhi pakapambazuka na Nairah ndo alikuwa wa kwanza kuamka. Kisha akamwamsha Brace na kusema, kwa hiyo mama, leo siendi shule. Brace alisema, subiri kwanza mwanangu, wiki moja ipite. Dalali aitwaye Frederick aliwafuata Brace na Nairah walipokuwa, alafu akawachukua wakapanda bodaboda ili awakaoneshe ile nyumba ya kupanga ambayo Brace alikuwa ameulizia. Nyumba ilikuwa kubwa, alafu ilikuwa na wapangaji 12, wa kike kwa wa kiume. Bati ilikuwa imechoka, yani ilikuwepo mbaya sana, licha ya kuwa nyumba ilikuwa ni kubwa. Nairah alishangaa sana na kusema, mama, mbona sijawahi kuona nyumba kama hii? Turudi nyumbani kwa baba, atatusamehe, itakuwa alikuwa anatutania. Basi tukumbushane kitu kidogo kwanza. Tukumbuke kuwa Nairah si mtoto, Nairah ni si mtoto kamili wa Brace, bali Brace alikuwa ni kijakazi kwenye nyumba ya Yaslin. Yaslin alikuwa na mke wake. Mke wake alikufa wakati Nairah anazaliwa, ndipo mama yake akafa. Basi Yaslin akabaki yeye pamoja na mtoto wake. Yaslin alikuwa hana uzoefu wa kumlea, yani uwezo wa kuwalea, yani kwa alikuwa ni mara yake ya kwanza kupata mtoto, basi alikuwa hana ule uwezo wa kukaa na watoto na kucheza nao, mambo mbalimbali ambayo wanawake au wazazi wakina mama huwafanyia watoto wao. Kwa kuwa Yaslin alikuwa peke yake, basi alihitaji msaidizi wa kike wa kumsaidia kumlea Nairah. Lakini tunamwona kwamba kuna dada mmoja ambaye nitawatajia huko mbele, ambaye yeye alikuwa anapenda sana Yaslin. Basi akaenda kwa mganga kupata dawa ambayo ataweza kumroga Yaslin, na hatimaye alifanikiwa. Baada ya kumroga Yaslin, Yaslin akachukua uamuzi wa kumfukuza Nairah pamoja na Brace. Brace alikuwa ni kijakazi tu na alikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Basi alimchukua Nairah ili waende wakaanzishe maisha. Nadhani hapo sasa tulikuwa tumeelewana. Basi tuendelee pale pale tulipoishia. Baada ya Nairah kumwambia kile, Brace naye alishangaa sana ile nyumba na akakumbuka namna ambavyo aliingia kwa mara ya kwanza kwenye nyumba nzuri ya Yaslin. Akasema kweli maisha huwa yanapanda na kushuka, ila sisi yameshuka vibaya. Chumba ulichokipata kilikuwa ni kidogo, bati lilikuwa limetoboka toboka, alafu chumba kilikuwa ni kimoja. Waliazima fagio kwa jirani, wakafagia nyumba ile, wakasafisha chumba, alafu wakaingiza mabegi ndani. Chumba chote kilikuwa kina mabegi tu. Kodi ilikuwa ni 50,000 kwa miezi mitatu. Dalali aitwaye Frederick alikuwa ametokea kumwonea huruma sana Brace na akamuuliza vitu vingine vya kuweka ndani vipo? Akasema hana. Frederick alishangaa sana na kusema, sasa utaishije? Nairah yeye alikuwa anashangaa tu chumba ambacho kina mabegi basi.
Akati alizoea nyumbani kwao, nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa, chumba chake kimoja, miduri na neti nzuri. Fredrick alizidi kumuuliza kwa undani zaidi Brace. Brace alishindwa kujizuia na akaanza kulia tu kabla ya kuongea kitu.